Sasa hiyo mnataka nyie na haswa kabisa
Mm.
Sio tunataka sisi Matola, sio tunataka sisi, barua ujumbe tuliuona.
wana mnataka hilo mnalitaka nyie kwa sababu nini? Simba wamelalamikia kunyimwa kuingia kutreni katika
Nafasi.
Na wakaconclude licha ya kunyimwa kwamba
nafasi yao Umenielewa?
Wangu Sheikh Matola bwana, tupo online hapa. Sheikh bwana, wazee wa Yanga wanasema kama yani ligi hawataki kucheza hiyo dabi, wamegomea, na wanasema kama ikiwezekana, kama ikishindikana kabisa, basi hata kushushwa daraja wako tayari.
Wale kawaida yao kuyasema hayo, kwa sababu kama kumbukumbu unazo, walishawahi kutangaza wale wanataka kuhama ligi.
Mm. Naam.
Walitaka wahame ligi, matokeo ligi wanacheza hii na bado wanaendelea kuwepo hapa hapa, lakini asali ya ubingwa walivyokuja kupata ubingwa mfululizo wakasahau kabisa shida zao.
Mm. Mm.
Waliwahi kusema mpaka kesi sababu kwenda kwa mama wakwenda kulalamika, au yote hayo umeyasahau shehe?
Mm. Shekhe, sijasahau.
Kwa hiyo yani hawa ni kawaida yao. Kwa maana hiyo kanuni zimeongoza, kwa sababu
Eh.
lakini hakuna kanuni ambayo inasema kwamba ukishindwa kufika uwanjani upokonywe pointi 3.
Simba kweli hilo kanuni hazipo, isipokuwa kuna kanuni ambayo inamlinda mgeni katika mchezo, anapewa uwanja siku moja. Kifungu cha 47A katika kanuni ya mpira inaongoza hivyo kwamba ukiwa mgeni upewe uwanja kabla ya siku moja ya mchezo katika muda husika. Yaani kama ni saa 10 watacheza, watafanya mazoezi saa 10. Kama ni saa 1 watafanya saa 1.
Lakini
Hiyo ni kanuni. Ndio.
Matola samani, lakini hiyo kanuni ambayo inaeleza hivyo haikuweka bayana adhabu yake kuhusiana na ambaye ikitokea mwenyeji akashindwa kutoa huo uwanja kwa huo wakati, haikuweka bayana adhabu yake. Lakini ukiangalia kanuni ambayo inasema kwamba ikitokea timu ikagoma kuingia uwanjani bila sababu za msingi pia inatakiwa wapokonywe pointi 3. Hiyo majibu yake hapo, hii imekaaje?
Yaani kama akikosekana kufanyaje kucheza.
Nachozungumzia hapa, hiyo kanuni ambayo unaisimamia wewe haikuweka bayana adhabu yake. Ikatokea mwenyeji akashindwa kumpa mgeni uwanja siku moja kabla, kwani kuna adhabu yoyote ambayo mwenyeji anatakiwa apewe?
Adhabu ipo, adhabu ipo.
Adhabu yake ni nini?
Adhabu ya FIFA inasema kwamba kama mwenyeji akishindwa kumpa nafasi ya kutreni mgeni wake kutreni mchezo,
Mm. Mm.
ataadhibiwa kwa faini ya pesa. Sikumbuki kiasi cha pesa kinachotakiwa, lakini faini hiyo ipo, umenielewa?
Mm. Mm.
Lakini wakati hilo linatokea, sawa, yale maneno ya wapinzani baina ya Simba na Yanga, mazungumzo ya watu wa nje na hizi timu, yani mashabiki na wapenzi, umenielewa?
Mm.
Wakiyazungumza yale mambo ndiyo yanakwenda kusababisha hali ya kuwa kwamba hao watu unao wanaingia katika makundi yale, matokeo wanaenda kuharibu mchezo moja kwa moja.
Mm.
Sasa mimi
Sasa basi, ngoja nimalizie Jimmy. Katika kanuni hizi, katika miongozo hiyo inavyoongoza, bodi ya ligi ndio iliyovunja mchezo, sio Simba ndio kavunja mchezo.
Mm. Ni bodi ya ligi.
Bodi ya ligi ndio imetangaza kwamba mchezo umeuvunja kutokana na hali ya usalama.
Mm.
Lakini Simba ilitoa tamko ambalo pengine inaonekana ndo ilishurutisha bodi ya ligi kusababisha na kusitisha mchezo.
Sasa hiyo mnataka nyie na haswa kabisa
Mm.
Sio tunataka sisi Matola, sio tunataka sisi, barua ujumbe tuliuona.
wana mnataka hilo mnalitaka nyie kwa sababu nini? Simba wamelalamikia kunyimwa kuingia kutreni katika
Nafasi.
Na wakaconclude licha ya kunyimwa kwamba
nafasi yao umenielewa?
Ngoja mwache.
Baada ya kunyimwa ile nafasi, wao wakalalamikia kwa sababu tumeikosa nafasi hii, sisi hatutoweza kucheza kwa sababu Siku ya mwisho ya mchezo, siku ya mwisho ya mchezo kwenda kwenye mchezo kuna mantiki kubwa, kwa sababu pale kuna uwezo wa kumuona nani ana leakage, nani kavuja wapi, nani anatufaa tuanze, nani hawezi kuanza.
Sio kwamba Si
Umenielewa?
Matola, mimi nachojaribu kuangalia hapo kwamba Simba umesema kwamba issue ni kanuni inasema kwamba adhabu yake itakuwa ni fine, na Yanga sio kwamba walipelekewa fine wakagoma kulipa, ila Simba moja kwa moja ilikataa kuingia uwanjani, yani katika malalamiko ikatoa suluhisho kwamba wao kwamba hawatoingia kabisa uwanjani.
Sasa wakikosekana nakusikia. Hiyo kusema kwamba watu waingia uwanjani, wamelisema kwamba kwa sababu wamenyimwa haki yao ya msingi.
Naam.
Baada ya kunyimwa haki ya msingi, ina haki ya wao kusema hayo, lakini baada ya wao pale wakati wana, kwa hiyo kama bodi ya ligi angesimamia kwamba mchezo upo pale pale, sidhani kama Simba angeshindwa kuingiza timu uwanjani,
Kwa hiyo Angeingia.
angeingia uwanjani. Lakini kwa sababu mwenye mpira wake kasema mchezo haupo, sasa mimi nipeleke timu pale ya nini?
Si
Kwa nini Yanga walipeleka timu wakati wanajua bodi ya ligi ilisema kwamba hakuna mpira? Inamaanisha kwamba Yanga walikiuka maneno ya bodi ya ligi.
Yaani wale siku zote ni wavunja sheria na kanuni vile vile, kwa sababu wanachokitegemea. Kwa sababu gani?
kipi hicho?
Sasa unajua msemaji wao aliyepita Bwana Haji Sunday Manara alisema Haji Sunday Manara alisema katika Yanga nzima
Naam.
Timamu.
watu walio makini pale ni watu wawili tu.
Basi ishia hapo hapo shehe wangu, ishia hapo hapo.
Haya, imeisha hiyo, nadhani umenielewa.
Shekhe, bwana Manara bwana ametoa kali ya mwaka jioni ya leo.
Naam.
Manara ametoa kali ya mwaka jioni ya leo.
Amesema nini tena? Maana sijamsikiliza, maana siwajua sasa hivi kipindi hichi kipindi cha ujira shekhe, mara nyingi tunakuwa tuko katika kumlilia Mwenyezi Mungu.
Naam, Shekhe bwana Manara ameposti kwamba anapigiwa simu, lakini simu hiyo imeandikwa bodi ya nani? Lakini bodi hiyo bwana hajasema bodi ya nani ya nini ya mpira, ya nini ya bodi ya ligi, lakini amesema bodi ya nani? Lakini hiyo bodi ya nani imempigia simu inataka kuongea na yeye, wanamtaka Kamili, wanamtaka Engineer Hersi, na yeye anasema kwamba hawezi kuongea nao.
Bodi ya nani?
Kama wanaweza kuongea Kiarabu basi waongee nao, watampata Kamili. Tofauti na hapo, mtafute msemaji wa Yanga Ally Kamwe.
Sasa mbona imewekwa katika mabano? Sasa bodi ya nani tunazungumzia nini sasa? Maana mimi siwezi kuelewa.
Hiyo ni sisi tumeona kama ni kibonzo fulani hivi cha kejeli kwamba bodi ya ligi inajaribu kuhangaika kutafuta suluhu kwa Yanga.
Kwa Yanga.
Sasa yani wewe hilo Jimmy unaweza kuliangalia ukaona kweli bodi ya ligi ibabaishwe na Yanga? Unaweza kuona hilo jambo?
Na inaonekana inamlilia Manara bwana.
Yaani bodi ya ligi imlilie Manara kwa kipi?
Kwa sababu bodi ya ligi
Inaonekana Yanga wamewakalia kooni.
Kwa kuwa
Yanga imewakalia kooni.
iwakalie kooni kwa lipi?
Hakuna, wanasema hakuna huku mtaani wanasema hakuna ligi bila Yanga.
Shekhe, nikwambie kitu. Yaani mimi nakwambia Yanga acha kusema wanaitikisa bodi ya ligi. Sawa, waende kasi. Waende kasi, kesi hii hawashindi.
Wao wanasema kwamba
Wakishinda mimi na mpira basi tena. Mimi nakwambia.
makubwa hayo.
Yaani wakishinda uko kasi kwa kesi hii.
Wao wanasema kwamba ligi bila Yanga hakuna ligi.
Hakuna kitu kama hicho. Hakuna kitu kama hicho. Ligi ikimkosa Simba ndio balaa.
aya.
Ligi ikikosa Simba, ligi
Bwana Manara anakusikia.
Manara inatakiwa anisikie kwa sababu kwanza
Matola Manara anakusikia.
kwa sababu mimi Manara ni kaka yangu na mheshimu sana.
Ni mtu mzima yule, kwangu mimi ni mkubwa na ni mwalimu wangu kidogo, masuala ya kidini elimu yeye amenizidi, umeelewa?
Naam.
Maana si watu wenye thanawi. Kwa mtu kama Manara bado hatujamfikia, umeelewa?
Naam.
Sasa kutokana kwa ujira huo mimi siwezi kumdharau, lakini kuna baadhi ya mambo akikosea inabidi tumwambie.
Umpashe kidogo.
Lakini akiwa yuko sahihi tunamsifia. Maana kiukweli bwana Manara amefanya kazi kubwa sana katika Simba Sports. Watu wanasemaga nini, kuna neno wanalitumia ile kwamba mnyonge mnyongeni, lakini
Haki yake
Haki yake mpeni.
haki yake apewe.
mpeni.